Ufungaji kwenye mchezo wa dabi sio kama ufungaji kwenye michezo mingine. Anatuma message hiyo, wanasema wajipange. Message ni nyingi, nitaendelea kuzisoma kadiri muda unavyokwenda. Maana mshabiki anasema inaonekana hapo studio nyewe mnaipenda Yanga. Aya, sisi wengine inaweza kuwa damu ya kunguni, tumepewa timu ya Yanga. Hata Kaduguda na umepewa unashangilia Yanga Kaduguda. Wewe au na wewe Yanga? Tumeambiwa wote hapa inaonekana nyinyi mnaipenda Yanga. Hata wewe Kaduguda.
Mshabiki anaweza akasema chochote. Ndio sifa moja ya mshabiki.
Ndio.
Kazi ya mshabiki, kazi zake ni mbili tu, kushangilia na kuzomea.
Ndio. Kushangilia na kuzomea.
Timu yake ikishinda anashangilia.
Anashangilia.
Yeye hataki kujua ushindi unapatikana vipi.
Ikifungwa wanatukana mpaka viongozi, marefa, wachezaji, viongozi wabaya.
Kuna refa mbaya, viongozi wabaya, na
Okay.
kwa hiyo ndivyo mshabiki alivyo. Lakini kimsingi haijawahi kutokea mechi ya Simba na Yanga ikawa wazi ukajua fulani anakwenda kushinda.
Ndio.
Japo kitaalam unaweza ukaona ukapima mzani ukaangalia baadhi ya vitu vya kiufundi ukamuona mtu mwenye nafasi kubwa.
Ndio. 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 Sasa wewe ukiangalia kwa jicho lako la kiufundi kuelekea idabi ya tarehe 8, unahisi nani anayo nafasi kubwa ya kushinda?
Mara kwa mara nimekuwa nikisema ninawakwaza watu, kwa hiyo nimeacha kusema.
Awe sema ukiwakwaza, si ndio? Umeshasema shabiki anaweza kuongea chochote.
Wakati mwingine
Hao watu nao ni mashabiki Kaduguda.
mimi si shabiki.
Nasema hao watu nao pia kuwakwaza nao ni mashabiki. Unajua paka mtu anakwazika.
Wapo mpaka viongozi wa Simba. Mimi nimepata bahati ya kuwa kiongozi.
Unaweza kuwa kiongozi bila kuwa mshabiki
Kwa hiyo maana yake unawakwaza mpaka viongozi wa Simba.
ambao ndani yao nao ni mashabiki au viongozi.
Wametokana na ushabiki, wanachama, unavuka hatua, kuna hatua kwa hatua.
Ndio, wanachama. Ndio.
Unaanza kuwa shabiki, mpenzi, alafu unakuja kwenye mwanachama.
Mwanachama, kiongozi,
Kwa hiyo kuna hatua, alafu kiongozi.
kiongozi.
Lakini sasa kitu kimoja ambacho ni lazima tukubaliane, haijawahi kutokea mechi ya Simba na Yanga, yani Yanga wakatoka yani klabuni kwao wanajua tunaenda kuwafunga Simba, na Simba wakatoka klabuni kwao wakijua tunakwenda kuifunga Yanga.
Ndio. Kuifunga Yanga.
Ni kitu kigumu kidogo, kwa sababu kwa mfano mwaka 68 Sunderland ambaye ndio Simba leo imefungwa goli 5 na Yanga
Ndio. Ndio. Mwaka
68.
68. Wanayanga ukiwaambia hii kwa inakuwa ni habari mpya, wengine wapo wanaojua lakini wana furaha.
Na ndio maana
Hapo hapo watakuwa na furaha.
sasa tunatakiwa tu document mpira wetu. Hawezi kuja Waganda na Wakenya wakadocument mpira.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Kaduguda, historia ya klabu ya Simba, hilo jambo utalikuta na tarehe na siku na mwaka, liko vizuri.
Ndio. Liko vizuri. Ndio.
Lakini kutoka hapo sasa, angalia kutoka 65 unakuja miaka 10 baadaye ni mwaka gani?
Kutoka 65 inakuwa 75.
Kutoka 65 ligi ilipoanza. Kutoka 65 ligi ilipoanza.
Miaka 10 baadaye si inakuwa 75 mfano.
Miaka 10 na miaka 10.
Kutoka 65 alafu unaniambia miaka 10 mbele au ni iliyofuatana au kwa baada.
Yaani kutoka 68 Simba ilipofungwa goli 5, miaka 10 baadaye unakuja almost 77.
Ndio. Ndio. Okay, sawa.
Si ndio?
Tukae humo.
Miaka 10 baadaye almost. Yani takriban kwa Kiswahili almost maana yake takriban miaka 10 baadaye kutoka 68 Simba Sunderland alipofungwa goli 5 ikaja 77.
Miaka 75, 77, takriban 77.
Sasa 77 tarehe 29 mwezi wa 6 Yanga alifungwa goli 6.
Ndio. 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 Yanga tena akafungwa naye 6 na Simba.
Goli 6 na Simba. Kibadeni akaondoka na goli 3,
Ndio mechi pekee alipiga trick.
alipiga hat-trick.
Ndio.
Martin Kikwa akafunga goli 1, Jumane Hassan Masumeti 1 na Suleiman Saidi Sanga fullback wa Yanga katika kuokoa akaweka mpira kambani.
Ndio. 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 Akajiweka.
Kwa hiyo mambo ya kufungana ya kujifunga kina kijiri yapo tangu enzi hizo.
Yapo zamani.
Angalia 67 beki wa Yanga anajifunga kwenye dabi.
Kwenye dabi. Mechi ambayo inalawama na maneno yote mabaya baada ya matokeo ambayo sio rafiki.
Kwa hiyo hivi yani kabisa kabisa. Na goalkeeper mpya ambaye alikuwa amefanya kazi nzuri sana Kwenye Taifa Cup. Zamani kulikuwa na mashindano makubwa yanaitwa mashindano ya Taifa, Taifa Cup.
Ndio, Taifa Cup. Taifa Cup.
Kila mkoa unakuja na timu yake.
Wanatoa yamepotea miaka ya juzi juzi kidogo, yalikuwa mazuri sana kabisa.
Na yalikuwa ni mashindano mazuri mazuri. Mimi naweza kusema sababu ya kupoteza hii ni ya kisiasa zaidi, sio ya kiufundi, lakini huko tusiende.
Sio ya kiufundi, huko tusiende
Hata wanasiasa nao wanaiangalia nchi, mustakabali wa nchi, usalama na nini, wakati mwingine wanafanya kazi nzuri.
nchi sahihi. Sahihi.
Ndio. Sasa ukitoka 77 pale unakuja mpaka Yanga anafungwa tena goli 5 wakati wa Emmanuel Arnold Okwi.
Ndio. Ndio. Ambayo wana Yanga kiwaambia hivyo wanakuambia ilikuwa zamani, lakini hata wao umewakumbusha zamani walimfunga Simba 5, wakaja wakawekwa 6, wakafungwa tena 5.
Alafu mwana Yanga huyo huyo, mwana Yanga huyo huyo anakubali kwamba Yanga imechukua ubingwa mara 30, Simba mara 23.
Ndio. Ambayo ndio anajiita sasa, ambaye ndo anajiita sasa bingwa wa kihistoria.
Sasa mara 30 yeye kwa umri wake kaona mara 8.
Ndio.
Je, zile 22 sio Yanga hakuwa bingwa?
Kaziona?
Kwa hiyo huwezi ukaona kila kitu.
Alikuwa bingwa.
Tunapishana, ndio maana kuna generations, vizazi, kizazi kimoja kinaondoka kinakuja kingine, lakini historia haiwezi kufutika.
Ndio. Ndio, kizazi kingine kinakuja. Ndio. Kaduguda, umemzungumzia King Abdallah Mputa.
Yeah. Ndio. Ndio.
King Kibadeni Mputa aliweka hat-trick kwenye moja kati ya dabi alizocheza.
Yeah. Ndio. Yes.
Imekuwa ni nadra sana kuona kwenye dabi unaona Dube kaweka hat-trick, mara Mzize kupiga trick kawaida, unaona Mukwala kaweka, lakini kwenye dabi siku za usoni imekuwa ni kazi sana kushuhudia hizi hat-trick.
Na ndio maana nakwambia huu mchezo wa dabi Simba na Yanga hakuna mwenye garanti.
Ndio.
Ile game situation ndio inampa mtu ala, kumbe leo ni siku yetu tunaweza tukamfunga huyu sana, lakini ni game situation.
Ndio. Ndio.
Lakini hatoki klabuni Yanga akiwa anajua anaenda kumfunga Simba, never.
Akawa na uhakika wa ushindi.
Na Simba hatoki klabuni akiwa anajua anaenda kumfunga Yanga.
Vivyo hivyo.
Sasa ile game situation itakavyotokea pale kwenye uwanja ndio sema ala, leo inawezekana hawa kuwanyosha.
Ndio. Ndio. Sasa si ndio hichi kitu tunachowaza Kaduguda, wanasema kuna wakati mbali ya uwezo, ila mpira wa miguu kuna wakati ni mchezo wa bahati.
Of course.
Hivi hizi siku za usoni amekosekana mchezaji mwenye bahati kutia hat-trick ama uwezo tu ndio unakosekana? Mbona mechi nyingine wanatia hat-trick?
Sasa
Sawa, wamezungumzia kuhusu ugumu wa dabi. Maana nishamsikia Mputa King Kibadeni akisema mtu akitaka kufunga dabi aje anione nimpe maelekezo.
yes. Yes. Ndio. Ndio.
Sasa maelekezo yepi? Sijui kama wachezaji wamewahi kumfuata King Kibadeni Mputa au hawajawahi kumfuata, lakini amesema anayetaka kuweka dabi aje anione.
Hatuna hakika isipokuwa
Ndio.
vijana wa siku hizi katika nyanja nyingi, sio mpira peke yake, hawapendi kujifunza kutoka kwa waliopita.
Ndio.
Kwa mfano,
Ndio.
uongozi wa Simba, nina hakika wapo viongozi wameongoza Simba ambao bado wako hai na wengine wametangulia mbele za haki.
Ndio. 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 Mbele za haki.
Yuko Ismail Aden Rage, yuko hai, yupo Hassan Mohamed Dalali, yuko hai, yuko Mwina Mohamed Seif Kaduguda, yuko hai.
Ndio, ambaye yupo hai yeye. Yeye yupo hai, ndio. Upo hai.
Lakini unaweza kukuta ushirikishwaji unakuwa ni hafifu.
Hafifu.
Mara nyingine hata kwenye nchi, Mama Samia anaweza kumwita Jakaya akamuuliza tu, bwana, wakati wako wewe, kwa sababu na mimi nimevaa viatu ambavyo wewe uliwahi kuvivaa, ulifanya fanyaje likitokea kama hili?
Ndio. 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 Hapa kwenye jambo hili ulifanya fanyaje? Sasa ulifanya fanyaje? Ndio.
Ilikuwa ni kawaida kwa uongozi wa zamani, lakini kwa leo wanasema sayansi na teke linalokujia.
Wa zamani kushare experience na teknolojia
Kwa hiyo wanaona kila kitu wanaweza, lakini na sisi tuliongoza zamani tunasema kama wanaweza wafanye, kwa sababu hakuna ugomvi, wao ndio wenye mamlaka.
wanaweza. Wafanye. Ndio. Na uongozi ni utashi, kila mtu ana wake.
Ana wa kwake. Ndio.
Kaduguda, tulikuwa tunazungumza hapa, tumesikia mengi kuhusu ubora wa safu za ushambuliaji hizi klabu zote mbili, Simba na Yanga.
Yeah. Yeah.
Ukitazama ubora wa squad ya Yanga na ile ya Simba, unahisi kuelekea dabi, kikosi gani kati ya Yanga na Simba kina striker hatari zaidi kuliko chenzie?
Aha. Unajua, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Striking power yoyote, striking power
Ndio.
inaweza ikafanya kazi vizuri kama kuna wapishi wazuri.
Ndio.
Yaani mpira maana yake ni kama vile mnafanya production.
Ndio. Ndio.
Sasa mwisho wa siku ile production inaleta kile mlichotarajia,
Ndio. Ndio. Mlichozalisha.
mlichozalisha.
Ndio.
Sasa ni kile ambacho mmekiandaa kwamba tunaweka hiki na hiki na hiki ili mwisho wa siku tupate matokeo haya.
Ndio.
Kwa hiyo striking force inaweza ikawa bora kama kuna wapishi wazuri.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, mimi naweza kusema kwa mfano kwenye Simba, mtu ambaye kama Yanga wanataka kumwangalia mtu hatari ni huyu anaitwa Jean Charles Ahoua.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mtu hatari sana.
Okay. Huyo ni mtu hatari. Wa kuchunga.
Kwa hiyo hawa kina Mukwala, kina nani Ateba wanaweza wakafunction vizuri kutokana na watu wenye kaliba ya huyu Jean Charles Ahoua.
Na Ateba, ndio. Jean Charles Ahoua. Okay.
Mzize na huyu Dube wanaweza wakafanya kazi vizuri kutokana na mtu kama Mudathiri Yahaya, kazi anayofanya pale katikati.
Ndio. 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 Katikati
Mtu kama nani huyu, naona huyu nani Nzengeli, yeye sio striker per se, ni is a sort of a midfield ambaye vile vile anaweza akafunga.
Max. Ndio.
Kuna midfield wengine wanaweza wakafunga.
Akawa striker. Ndio.
Kwa mfano, nitoe mfano mdogo tu.
Ndio.
Hawa Waarabu hawa National Ahly waliwahi kuwa na mapacha wawili, Hossam Hassan na Hassan Hossam.
Ndio. Na Hassan Hossam, ndio.
Hawa ni mapacha ndugu, baba mmoja mama mmoja.
Wametishia sana Afrika hawa.
Hawa jamaa walikuwa ni hatari mno.
Combination yao ilikuwa hatari.
Yaani ukimwona Hassan utafikiri Hossam, na ukimwona Hossam ni kama Hassan.
Ni kama Hassan kabisa.
Walikuwa ni hatari.
Nimewashuhudia.
Lakini baadaye sasa unaona watu wanavyojua kutengeneza wachezaji. Wachezaji hawadondoki kama mvua kwa bahati mbaya.
Ndio, ndio.
Baada ya Hossam Hassan na Hassan Hossam akaja wakaja watu wawili hatari tena, kina Mohamed hawa, Mohamed Abutrika na Mohamed Barakat.
Ndio. Tena. Ndio. Umeona sasa?
Hawa jamani hatari, wamefanya kazi kubwa sana kwenye National Ahly na timu ya taifa ya Misri.
Hatari kina Butrika Misri.
Kwa hiyo tunatakiwa sasa tutengeneze, tusisubiri tuwadondoke au tuwaagize kutoka nje. Kuna kipindi nilisema unaweza kumwagiza mtu kutoka nje ukamlipa mahela mengi, kumbe hata tandika wapo.
Sasa hapo Kaduguda, mechi unaona leo tunazungumzia ubora wa striking.
Yeah.
Tunategemea pengine tukamwona Mzize, Dube, Musonda, tukamwona Ateba, tukamwona Mukwala.
Yeah. Hivi Musonda bado yupo Yanga?
Yupo, ataenda wapi? Sasa ukashangaa tunawadiskasi hawa na uhatari wao. Ukashangaa kwenye hizi mechi za dabi timu inayoshinda goli kaweka beki.
Ndio nakwambia, ndio kama nikakwambia kuna watu kama Jean Charles Ahoua, kina Mudathiri, unaweza kutoka from nowhere hujamtarajia.
Hujamtarajia.
Na ndivyo dabi ilivyo.
Ile okay.
Dabi haina mwenyewe.
Okay.
Dabi haina mwenyewe. Nimekutajia hiyo 69, 65, 68, ikaja 77, ikaja 2012, ikaja juzi hapa ya na Simba kala goli 5.
77 kaja juzi hapa tarehe 5 mwezi wa 11 sijui Simba kala 5.
Kwa hiyo watu wanaweza wakasema mengi, lakini dabi ni kitu kingine.
Ndio.
Na dabi haitegemei Simba ni nzuri kuliko Yanga au Yanga ni nzuri kuliko Yanga, hapana.
Au Yanga ni bora kuliko Simba.
Ni jinsi walivyojipanga ndivyo watakavyokuja kupata matokeo. Yaani uongozi na timu kwa ujumla walivyofanya maandalizi. Kwa mfano wanacheza tarehe 8, kuanzia tarehe 1 kuna maandalizi ya kucheza na dabi, na ndio maana hii dabi iliyopita ya goli 5
Ndio. Ilikuwa tarehe 5, hii tarehe 8 tusije mtu akala 8.
yani tuliofungwa goli 5 sisi Simba.
Yanga inavyoweka watu magoli mengi, usishangaa tarehe 8 mtu anakula 8.
Unasikia Yanga hii ilivyotufunga goli 5, wiki moja kabla niliwashauri wa viongozi wa Simba kwamba unapofanya maandalizi ya kucheza na Yanga usifanye maandalizi kama unakwenda kucheza na Ruvu Shooting.
Ndio.
Yanga ni kitu kingine. Na Yanga vile vile wanapofanya maandalizi ya kucheza na Simba hawawezi kufanya maandalizi kama vile wanaenda kucheza na JKT Tanzania au Mbeya Kwanza, hapana.
Labda au Mbeya Kwanza. Ndio.
Wanaenda kucheza na mpinzani wao wa jadi, lolote linaweza likatokea.
Bana.